Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Hii ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakoma kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usishie hapo, turn on notification, ikimaanisha gusa kialama cha kikengele hicho. Ikikufikia kabisa taarifa zetu zitakuwa zinakufikia moja kwa moja bwana. Kama ilivyo ada ama kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kimataifa, hali kadhalika vya kitaifa. Na kubwa zaidi tukiwa tunaangalia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tukiangalia nani wa kwanza, nani wa pili, hali kadhalika nani yule ataenda kuumaliza msimu vibaya. Basi hii ni kuhakikisha tu kwamba haupitwi na jambo lolote kutoka hapa Talent Online TV bwana. Ni kutoka pale tu Msimbazi, lakini pia Jangwani tunaambiwa Mwinyi ZAHERA sasa nakwambia yupo tayari kurudi Tanzania kuifundisha Simba, Azam, lakini sio Dar es Salaam Young Africans. Bwana, ni kwamba tunaambiwa aliyekuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi ZAHERA Mkongomani anakwambia sipo tayari kuifundisha Yanga hata kama ikinihitaji leo. Endapo klabu yoyote ya Tanzania ikinihitaji nipo tayari kufanya kazi, lakini napendelea sana kufanya kazi na timu inayopambania mataji kama Simba na Azam. Hayo yote alisema kocha wa zamani wa klabu ya Yanga Mwinyi ZAHERA kwenye kipindi cha benchi la ufundi cha Classic FM. Nakwambia yupo tayari kurudi Tanzania kufundisha Simba na Azam kwa sababu yeye anahitaji klabu ama timu ambayo inapambania ubingwa, I mean mataji. Lakini pia nikukumbushe kwamba Mwinyi ZAHERA ni moja kati ya makocha ambao walikuwa ni tofauti kidogo, kwani alikuwa ni kocha ambaye alikuwa anaingia mfukoni kwake kuhakikisha kwamba timu yake inafanya vizuri hata kama kidogo uongozi unachelewa kufanya yale maamuzi. Yeye alikuwa yuko ana maamuzi haraka sana na kuingia mfukoni kwake kuhakikisha kwamba endapo hapo kambini na timu inahitaji huduma fulani, basi yeye kupitia mfuko wake anahakikisha mambo yanakwenda sawa. Lakini pia Yanga alikuja kumtimua kuonekana kwamba anaboronga na kumshusha kocha mwingine ambaye ni Luc Eymael, lakini pia nafasi yake ilikaimiwa na Charles Boniface Mkwasa kabla ya kuletwa Mbelgiji Luc Eymael. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sports. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata, lakini pia unaweza ukatufuatilia Instagram kule tukiwa tunaenda kwa jina la Bo Talent Online TV. Niseme sina la ziada kutoka hapa, endelea tu kufuatilia vipindi vyetu. Kumbuka tunakuwa na makala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia habari zinazo trends kwenye mitandao ya kijamii, nikimaanisha zile za mastaa, hali kadhalika makala mbalimbali sio mikasa. Hivyo ni kuhakikisha tu tunakuletea kile ambacho unapaswa kukiona ama kukisikia moja kwa moja kutoka hapa kwenye chaneli yako pendwa zaidi, kubwa zaidi, Talent Online TV. Niseme ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na endelea kukaa na sisi. Bye bye.